Nyie, leo ndo mwisho wa uchawi wenu. Kijiji kimewachoka, na leo mtake mstake, ni lazima niutoe huo uchawi wenu.
Huluma hakuna, kijiji chateketea, binadamu waangamia, hakuna wa kusaidia. Huku hakuna haba na haba, utajaza kibaba, wala haraka haraka haina baraka. Misemo ya wahenga haifanyi kazi, wajichanganye utavunjiwa nazi. Sio kijana au mzee, hakuna nguvu kazi, kutwa pekupeku hakuna makazi. Yeah. Kisiosio, huku ndo kisiosio.
Nyie, leo ndo mwisho wa uchawi wenu. Kijiji kimewachoka, na leo mtake mstake, ni lazima niutoe huo uchawi wenu.
Jamani, naombeni msaada wenu. Kiukweli yule kijana simwezi. Yule kijana hapana. Hapana jamani.
Mkuu, kwani wale wakuu wa magharibi imekuwaje?
Wa magharibi mimi niliwataarifu na kila kitu wanajua, lakini hawajanipa mrejesho tena. Kupo kimya kimya mpaka sasa hivi.
Hey. Kazi imeanza. Sasa kama wewe ndugu yangu hapo hujiwezi, unataka sisi tukusaidie. Kwanza unavyoniona hapa nilipo mimi, yani mimi huyu, sijui uchawi ndani upo ama haupo. Maana nilichofanyiwa na yule kijana, mimi hamu sina. Kwamba nitakusaidia? Mimi nikajua wewe kwa sababu uko hapa wewe ndio mkuu umetuita, labda tutasaidika, kumbe wewe mwenyewe umeisha. Hapana.
Kwa hali ya mkuu kama hivi, mimi mwenyewe sina lolote. Nitafanya nini? Nampeleka wapi?
Ni bora haya mambo siyawezi. Tunaondoka sisi, hatutaweza.
Hapana jamani.
Mimi mwenyewe naungana na wewe shoga yangu.
Jamani. Hata wewe ndugu yangu. Mungu wewe, nafanyaje mimi?
Huluma hakuna, kijiji chateketea, binadamu waangamia, hakuna wa kusaidia. Huku hakuna haba na haba, utajaza kibaba, wala haraka haraka haina baraka. Misemo ya wahenga haifanyi kazi, wajichanganye.
Mama mdogo, kwa nini unanifanyia haya yote? Au kwa sababu mimi sina mama? Nimeishi na wewe nikikuchukulia kama mama yangu, badala ya kukuita mama mdogo nikakuita mama. Lakini leo hii unakuja kunifanyia kitu kama hichi kweli? Kitu gani ambacho nishakukosea? Ungeniambia mama mdogo.
Umenilea toka udogoni, hata malezi ya mama sijawahi kuyapata, lakini leo hii umejaribu kuniua kwa sababu tu ya uchawi wako.
Wanji mwanangu, najua nimekukosea sana tena sana, kwa sababu niliamini kwamba uchawi ndio kila kitu katika maisha yangu, nikisahau kuwa wewe ni mwanangu. Wanji, naomba unisamehe. Soma,
Mama,
nisamehe sana. Niliamini yatima sio mtu wa kupendwa na mtu yoyote duniani hapa, lakini kumbe mimi nilikuwa nakosea. Nyi wawili, naombeni mnisamehe, nimewakosea sana, na kama kweli mtakuwa mmenisamehe mimi, mahusiano yenu na yaruhusu rasmi kuanzia sasa. Nisameheni sana mimi.
nisikilize Wanji. Tulia kwanza. Tulia. Mama mdogo, mimi binafsi niseme tu kwamba nimekusamehe kutoka ndani ya moyo wangu. Lakini pia haya ni maisha, mama mdogo. Huwa napenda kuitumia kauli moja ya kwamba haiwezekani ni neno ambalo linakaa katika kamusi ya wajinga. Utanisamehe sana kama nitakuwa nimetumia kauli ngumu sana kwako. Haupaswi kuhukumu, mama mdogo. Mwenye kuhukumu ni Mwenyezi Mungu peke yake. Lakini pia hili ni funzo kwako na hata kwa wale ambao wanafikiria kwamba uchawi ni faida. Kwa hiyo kuwa na amani na mimi, nimekusamehe kutoka ndani ya moyo wangu. Wanji, nadhani umemsikiliza mama. Nadhani umemsikiliza mama na umemwelewa. Ninachokiomba kutoka kwako, naomba umsamehe mama yako. Lakini pia mama ameweza kuruhusu mahusiano yetu. Asante sana mama. Nitakupenda kwa kiwango kikubwa sana.
Mama, mama, nimekusamehe. Mama.
Sasa nikinyoa sasa hapo sioni kama upendo utakuwa umepungua.
Ah, karibu.
Naona mmekaa mmetulia wenyewe.
Ndiyo.
Aise. Karibu.
Zapo lakini.
Safi, mambo vipi?
Poa.
Shwari.
Na uko na shemu na fly.
Eh, bwana, unajua tena.
Karibu.
Sasa Soma, mimi nadhani muda wa kukaa hapa kijijini umeisha. Nadhani unajua mimi sio mtu wa kawaida.
Ndio.
Nilitumwa nifanye kazi na kazi ambayo nilikuja kuifanya imefika mwisho. Sidhani kama nitaendelea kukaa hapa.
Kivipi?
Soma, mizimu iliniteua kuja kusaidia wewe kwa sababu mbeleni waliona utapata tabu, na tayari nimetimiza majukumu yangu. Sidhani kama nitaendelea kukaa hapa Soma. Lakini pia Soma, kabla sijaondoka, nahitaji kukuambia kitu. Mimi na wewe ni ndugu, Yaani wewe ni kakaangu, mimi ni mdogo wako. Kama unakumbuka ile ajali ya Matema ya boti, ulipoteza baba na mama pamoja na mdogo wako. Mimi ndo yule mdogo wako.
Na maana wewe ndo yule Ambokile?
Ndio.
Inawezekanaje?
Ni kwa sababu niliteuliwa na mizimu kuja kusaidia, na msaada wangu umefika mwisho.
Nisikilize Ambokile, nisikilize kwa makini sana. Naomba usiondoke. Yaani kama wewe ni mdogo wangu na nimekupata na ulikuwa na mimi muda wote, tafadhali nakuomba usiondoke.
Shem, tuombe ubaki na sisi tafadhali.
Haiwezekani. Shemu,
Ukiondoka atabaki kwenye wakati mgumu.
mizimu ndo imepanga iwe hivi.
Ambokile! Ambokile! Wewe Ambokile! Wewe Ambokile!
Usijali. Ameshasema yeye sio mtu wa kawaida. Hawezi kubaki tena na sisi.
Yaani mke wangu, kikweli nimefurahi sana. Yaani nikiliangalia hili shamba lilivyokuwa kubwa, siwezi kuamini kama mama kweli ametupa shamba tena lenye mahindi.
Mamangu saizi amebadilika sana, amekuwa na roho nzuri.
Yaani unajua kiukweli mama ana haki ya kubadilika. Umeelewa? Kwa hiyo mimi kiuhalisia kwanza nimefurahi. Alafu pia kitu kingine, angekuwa ni mtu mwingine angetupa shamba bila hata mahindi. Sasa mama ametupa shamba na mahindi pia. Kwa hiyo hapa sisi tunasubiria kuvuna tu.
Nisikize wewe kijana pamoja na mkeo. Yule kijana mnayekuwa mnamtegemea sasa ameondoka. Muda umefika wa kuyalipa yote mliyomfanyia dadangu mchawi katika hichi kijiji, na imani sidhani kama atarudi.
Huluma hakuna, kijiji cha teketea, binadamu waangamia, hakuna wa kusaidia. Huku hakuna haba na haba, utajaza kibaba, wala haraka haraka haina baraka. Misemo ya wahenga haifanyi kazi, wejichanganye utavunjiwa nazi. Sio kijana au mzee, hakuna nguvu kazi, kutwa pekupeku hakuna makazi yeah.
Kisiosio, huku ndo kisiosio. Kisiosio, kijiji cha Kisiosio.
Uchawi mchana kweupe unaoneshwa, yani utaenda wapi? Pote popote utakamatwa, vinyamukela majini mashetwani.